Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi Arusha? Mambo vipi kijana mwenzangu ambaye sasa hivi umetulia sehemu fulani unakuwa unafuatilia kipindi chetu hichi cha Kiongozi Makini. Bwana, leo hii nimefanikiwa kumpata kiongozi wilaya ya Arusha. Tutaenda kufahamu kwa majina anaitwa nani, lakini pia tutaenda kujua kwa nini tumemuita katika hii programu yetu au katika kipindi chetu hichi cha Kiongozi Makini. Kwa nami mwanzo hadi mwisho, ninaitwa Eri.
Asante, naitwa Frank James Mwaisumbe, mkuu wa wilaya ya Longido.
Okay, anaitwa Frank Mwaisumbe, mkuu wa wilaya ya Longido. Mkuu, pole sana na majukumu ya kujenga nchi, pole sana pia hongera kwa kuja katika kipindi chetu.
Asante, nashukuru sana.
Okay. Tumekutia katika kipindi chetu hichi, kwanza tunashukuru sana kwa kutikia mwito wetu kwa sababu ilikuwa sio rahisi, ubize mwingi eh.
Kawaida.
Yes, tunashukuru sana. Programu ni moja kwamba kuna mashindano ya kanda ya kaskazini yanakuja ya UMISA na UMISI, na mkoa wa Arusha ndio itakuwa ni kama main point yatakapofanyikia. Nadhani utakuwa na taarifa za hayo mashindano.
Ni sahihi kabisa, ninazo taarifa hizo na nilipata taarifa hizo awali na kuwa mmoja wa walezi wa programu hii muhimu.
Ndio. Yes, tumepata taarifa kwamba wewe ndio utakuwa mlezi wa tamasha zima ile litakapoisha. Nadhani utakuwa na taarifa. Vipi umetumiaje kusambaza hasa kwa wakuu wa wilaya ambao wako katika mikoa ya jirani, katika wilaya, katika mkoa huu wa Arusha, ili kusudi wawe na wao familia kujua hii issue ambayo itakuwa inaendelea, maybe wanaweza wakachangia kitu au wanaweza kuwepo. Umetumiaje, labda umewashirikisha au ni wewe mwenyewe tu unajua?
Asante, ni kwamba kwa sababu programu hii ni muhimu na hasa inahusisha vijana waliopo katika vyuo vikuu, na ukizingatia vyuo hivi vikuu vipo katika wilaya karibu zote, hasa katika ukanda huu wa kaskazini, na kwa sababu sisi pamoja na kwamba ni wakuu wa wilaya, lakini pia ni walezi wa taasisi mbalimbali katika wilaya zetu.
Yes.
Kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kutangaza na kupeleka taarifa mbalimbali katika maeneo yetu ambayo tupo.
Kwa hiyo umetumia labda wakuu wa wilaya wangapi ambao hadi sasa hivi labda tuna uhakika kwamba siku ya tukio labda ukiwaambia watakuwa hawana kujivuta?
Kwa mkoa wa Arusha ni karibu wakuu wa wilaya wote,
Okay, mikoa jirani ndio bado unazidi kufanya utaratibu wa ku Okay, binafsi labda issue ya sponsorship itakuwepo na makampuni yatakuwepo.
bado tunaendelea kuwapa taarifa.
Sijajua wito ukoje. Pengine labda una chochote ambacho unaweza ukaweka endapo utahitajika kutoa.
Hiyo ni kawaida kwamba unapokuwa na programu hii lazima kuwe na watu ambao wanaidhamini, na kwa sababu hiyo bado zoezi linaendelea, na kwa sababu ni zoezi ambalo ni la muda kidogo, ni kwamba pale ambapo tunaona kwamba kuna wadhamini ambao wako tayari, basi tunawaendea na kuwaambia, lakini ningedhani kwamba kwa sasa labda haitakuwa vema sana kuwazungumzia hao wadhamini kwa sababu muda si mrefu watajulikana.
Ni kweli. Ni kweli. Hii ni tamasha ambalo linahusu vijana na vijana wengi ni wa chuo na vyuo vikuu na hivi vya kati. Unawaambia nini sasa vijana kuchukua hii kama labda ni kitu gani, ni platform ambayo ina nguvu kiasi gani? Labda ushauri wako sasa kwa vijana ambao labda wenyewe wana sita sita sasa hivi kwamba tushiriki au tushiriki, unawaambia nini sasa hivi?
Kwanza niwaambie kwamba kwanza ni fursa, ni fursa kubwa.
Kweli.
Unapokuwa unapata jukwaa kama hili kama kijana, kwanza utaonekana, lakini vile vile kwa maana utaweza kuonyesha uwezo wako, lakini na kipaji ulicho nacho, kwa sababu unapokuwa katika jukwaa kuna vitu vingi vinaonekana. Unajua wengi wanadhani kwamba maonesho haya ni ya kuonyesha mwili, muonekano, lakini vile vile sura na kadhalika. Lakini maonesho kama haya yanaonyesha vitu vingi. Kwanza kuna kipaji ambacho wakati mwingine wewe mwenyewe unakuwa huwezi kujua, lakini mtu ambaye anakuangalia anaweza katambua kipaji chako.
Yes.
Lakini vile vile kuna watu ambao wanakutambua kwamba upo na unaweza wakakutumia wewe kwa namna gani katika kutengeneza fursa katika jamii ambayo ikawasaidia wao, lakini ikakusaidia na wewe pia.
Ni kweli.
Lakini vile vile tufahamu kwamba jukwaa maana yake ni kusimama mbele ya watu wengine. Kwa hiyo inakujengea wewe kujiamini, lakini vile vile inakujengea wewe jinsi gani ambavyo unaweza ukajiwakilisha mbele ya watu.
Ni kweli.
Kwa hiyo niseme tu kwamba Hii ni fursa kubwa, ni fursa nzuri kwa vijana kujitokeza walioko katika vyuo na vyuo vikuu, wajitokeze kwa wingi, watambue kwamba hii nafasi wakati mwingine haiji mara mbili. Leo wapo chuoni, kesho watamaliza chuo, watakuwa sehemu nyingine na hawataweza kutambulika tena. Kwa hiyo mimi nipongeze Kismaty TV na watu wote ambao wote wanashughulika na maandalizi haya kwamba wamefanya kitu kizuri na kitawasaidia. Lakini vile vile nizungumze kidogo kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na juzi tu hapa Mheshimiwa Rais ametoka kuongea kwenye kutoa hotuba kwenye bungeni, amezungumza juu ya fursa nzuri zilizopo katika entertainment kwamba ni moja ya ajira. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano amelizungumzia hili. Kwa hiyo entertainment, unajua kwa mfano Marekani nusu ya vijana, lakini nusu ya watu walioajiriwa wengi wako kwenye entertainment industry. Ukiacha jeshi, ukiacha walimu na kadhalika. Kwa hiyo utaona kwamba ni kiasi gani entertainment industry na muhimu wa kipekee katika jamii.
Okay, wewe ni kijana mwenzangu ambao sasa hivi unanifuatilia na umesikiliza maelezo ambayo umepewa. Ni kwamba hii ni fursa kwako ambako wewe una kipaji sasa hivi umetulia, unaogopa, ondoa wasiwasi. Njoo onesha kipaji chako uweze kuonekana ili kusudi uweze kupata soko na uweze kusogea mbele kabisa. Okay, tuko tunamaliza mkuu wa wilaya, ni kwamba hii ni issue ambayo imetokea kwa mwaka, inatokea mara moja. Labda mna programu katika wilaya yako kuunganisha vijana katika sehemu nyingine, maybe katika tamasha labda la michezo mingine tofauti na hii ya Mr na Miss, ili kusudi vijana waweze kuunganika. Hiyo program labda mnao au mna ratiba katikati ya mwaka huu?
Kwa sasa niseme tu kwamba tumeweka nguvu zaidi kwenye programu hii. Zipo programu zingine, lakini ukiangalia programu zingine za michezo mara nyingi zinahusisha jinsia moja au rika moja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii ina fursa kubwa zaidi, pamoja na kwamba zipo programu zingine. Kwa mfano tuna program za marathon, tuna program za bonanza, kuna program mbalimbali, lakini niseme kwamba hii ina create attention. Ni program ambayo ina create awareness kwenye society. Kwanza inatengeneza hiyo awareness kwenye jamii, awareness kwenye sponsors, yani maana yake makampuni ambayo yanaajiri watu mbalimbali, makampuni ambazo ni media, kuna makampuni ya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, lakini pia tuseme kwamba ni networking. Unapokuwa kwenye program kama hii unatengeneza networking, kwamba pale kuna vijana wengi wapo, lakini pia kuna watu wengi ambao watafika. Kwa hiyo kuna watazamaji, kuna audience, si ndio? Lakini kuna wale ambao sasa ndio wana entertain, ambao ndio wao wenyewe. Kwa hiyo utaona kwamba kuna interaction ya rika tofauti, watu tofauti kutoka kwenye kada tofauti, kwenye shughuli tofauti na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee. Mimi ningedhani kwamba hii inaweza kuwa tofauti sana na program zingine ambazo zinaandaliwa.
Asante sana. Okay, tukimalizia issue ya security ikoje sasa katika hii ikianza, labda usalama katika washiriki na usalama sehemu ambako watashiriki, labda pengine ukihitajika ombi kwamba tunaomba usalama itakuwaje, labda ulinzi shirikishi, nyie mmejipangaje kutoa watu, pengine mtaweza kushirikiana?
Kwanza niseme tu kwamba kama mnavyofahamu mkoa wa Arusha chini ya Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta ambaye ni mkuu wetu wa mkoa iko shwari.
Sawa.
Kwa hiyo ukiacha tu kwamba katika eneo lile husika la ambapo kutafanyika hii entertainment, kwamba mkoa mzima uko shwari. Kwa maana yake hata wilaya zote ziko shwari. Kwa hiyo hata katika wilaya hii ambapo ndipo patafanyika hii program au hii entertainment pako shwari. Kwa hiyo hatuna haja tena ya kuona majeshi ya kukodi. Watakuwepo tu watu ambao watajaribu kuongoza, kumwelekeza mtu afanye nini, aende wapi, nini anatakiwa kufanya. Kwa hiyo lakini pia hii entertainment ni ya kistaarabu. Ni wanafunzi kutoka kwenye vyuo. Kwa hiyo wale wanatoka kwa na discipline ya hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba hili halitakuwepo wala hakutakuwa na shida yoyote ambayo inaweza kutokea.
Ondoa hofu kijana mwenzangu ambaye labda ulikuwa unajiuliza maswali mawili matatu kwamba pengine naweza nikashiriki nikarudi sina simu, nikashiriki pengine nikarudi nimejeruhiwa. Ondoa hofu, umepewa kabisa usalama kwamba usalama utakuwepo na kabisa usalama katika mkoa wetu wa Arusha uko poa. Mkuu wa wilaya anasema ni shwari.
Mimi nasema asante sana mkuu wa wilaya, Mungu akubariki sana na endelea kwenye kazi zako za kujenga taifa.
Asante sana, nashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.